Uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu popote pale ulipo, ni matumaini yangu ya kwamba u mzima wa afya na unaendelea kutufuatilia kwa ukaribu sana. Nikukaribishe tena katika mwendelezo wa habari pamoja na matukio mbalimbali kutokea hapa katika chaneli yetu. Muda huu tunakusogezea nondo konki za Profesa Palamagamba Aidan Mwaluko John Kabudi kuhusiana na masuala mazima ya haki nchini. Profesa Kabudi amezigeukia ofisi zifuatazo: Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, Ofisi ya Mkurugenzi wa Upelelezi wa Makosa ya Jinai na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa Tanzania, yaani TAKUKURU. Yote haya ni kuhusiana na masuala mazima ya haki nchini. Na kama ambavyo unafahamu ya kwamba sasa Profesa Palamagamba Aidan Mwaluko John Kabudi ndiye waziri wa Katiba na Sheria, hivyo amezungumza nondo nzito sana na kuzigeukia ofisi hizo tajwa hapo mwanzoni. Profesa Kabudi amesisitiza kuhusu weledi katika upelelezi. Profesa Kabudi amesisitiza kuhusu weledi katika upelelezi. Waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi amezitaka taasisi zote zilizopo katika masuala ya haki jinai nchini kuimarisha weledi katika shughuli zote za upelelezi. Profesa Kabudi ameyasema hayo wakati akifungua kikao cha management ya Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, Ofisi ya Mkurugenzi wa Upelelezi wa Makosa ya Jinai na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa Tanzania, yaani TAKUKURU. Profesa Kabudi amezipongeza taasisi hizo kwa kazi nzuri wanazozifanya kwa kutenda haki katika masuala ya haki. Hivyo niziombe taasisi zote zinazohusika na haki jinai kuongeza ufanisi pamoja na weledi katika kutenda haki. Zingatia hapa, kuongeza ufanisi pamoja na weledi katika kutenda haki. Nawapongeza kwa kuendelea kufanya kazi kwa weledi, hivyo na waomba mfanye kazi kwa kufuata taratibu na sheria na kanuni za nchi ili muendelee kumsaidia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika kutekeleza majukumu ya kila siku, amesema Profesa Kabudi. Zingatia hapa, anawapongeza kwa kuendelea kufanya kazi kwa weledi, hivyo anawaomba wafanye kazi kwa kufuata taratibu na sheria na kanuni za nchi ili kuendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika kutekeleza majukumu ya kila siku, amesema Profesa Palamagamba Kabudi. Aidha, amesema kuwa taasisi hizo tatu zinapaswa kufanya mambo yao kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni bila kuathiriwa na mihemko ya kundi au mtu fulani. Zingatia hapa kwamba taasisi hizo tatu zinapaswa kufanya mambo yao kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni bila kuathiriwa na mihemko ya kundi au mtu fulani. Fanyeni mambo yenu kwa weledi, semeni mambo ambayo yapo tayari kusemwa kwa umma, lakini kama jambo bado lipo kwenye uchunguzi, endeleeni kufanya uchunguzi bila kuathiriwa na kitu ama mtu yeyote yule, amesisitiza Profesa Kabudi. Vilevile amewataka kuweka utaratibu wa kukutana mara kwa mara ili kufahamiana, kila mmoja kujua majukumu yake yanaishia wapi na ya mwenzake yanaanzia wapi, ili kurahisisha uendeshaji wa mashauri na kutoa haki kwa wakati. Hata hivyo, Profesa Kabudi ametahadharisha kuwa R4 za Rais Dr. Samia Suluhu Hassan zisitumike kama kivuli cha kuvunja sheria, hivyo kuchochea uvunjifu wa amani nchini. Amesema kuwa Rais Dr. Samia amepanua wigo wa utendaji haki nchini ikiwemo kuimarisha amani katika nchi yetu. Hivyo ni vyema R4 hizo zikatumika vizuri katika utekelezaji majukumu yao. Maana ya R4 ni kutekeleza yanayotakiwa kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za vyombo vinavyohusika na kusisitiza uzingatiaji utekelezwe kwenye hilo na kutahadharisha isiwe kichaka cha kuvunja sheria.
Kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu pamoja na uchaguzi mkuu mwakani, Profesa Kabudi ameziagiza Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, TAKUKURU na Ofisi ya Upelelezi wa Makosa ya Jinai kusimamia sheria ili uchaguzi huo uwe huru na wa haki. Na vitaka vyombo vya upelelezi nchini kuhakikisha vinazingatia sheria na haki katika uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika Novemba mwaka huu na uchaguzi mkuu mwakani ili kudumisha umoja, amani na usalama wa nchi, amesisitiza Profesa Kabudi. Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa Crispin Chalamila amesema kuwa kupitia utendaji wake ataendeleza ushirikiano katika mapambano dhidi ya rushwa. Amesema kuwa kwa kuwa nchi inaenda kwenye uchaguzi, taasisi hiyo itahakikisha inasimamia sheria ili umoja na amani viendelee kudumu. Naye mkurugenzi wa mashtaka nchini yaani DPP Sylvester Mwakitalu amesema kikao hicho ambacho kinakutanisha ofisi zinazounda utatu katika masuala ya haki jinai nchini, lengo lake ni kujadili changamoto mbalimbali katika sekta hiyo pamoja na kuandaa mikakati ya kupata suluhu. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, hii ndio habari ambayo imejiri ama hili ndilo tukio ambalo limejiri punde kuhusiana na Profesa Palamagamba Aidan Mwaluko Kabudi kuibuka na kuchapa nondo nzito dhidi ya haki huku akizigeukia taasisi hizo tatu kama ambavyo nimekujuza ndani ya habari hii. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako? Hebu share mtazamo wako nasi hapo chini kwenye upande wa comment.